Masika Wetangula na wabunge wengine kutoka magharibi mwa nchi wameelezea kuunga mkono kikamilifu mazungumzo ya pande mbili kati ya Kenya Kwanza na Azimio la Umoja katika kuangazia jukumu lao kuu katika kurejesha amani nchini kote. Hafla ya kuchangisha pesa ikiongozwa na mwenyekiti wa chama cha wabunge wa Magharibi na mbunge wa Sirisia John Waluke, kaunti ya Kakamega, wabunge walisema Wetangula yuko tayari kujadiliana kwa ajili ya jamii. Aidha, Wetangula alielezea umuhimu wao wa umoja kati ya viongozi nchini Kenya na kuwataka Wakenya kuwa na subira ili kumpa rais muda wa kutekeleza maono yake kwa taifa.
Mke wa Mheshimiwa Wakili Makali kutoka Kanduyi.
So I come before you, my brothers and sisters, to beg you that our unit of purpose will make a difference in our lives tomorrow. Na hiyo umoja haitafika kwa sisi kuendelea kutukanana, kuchukiana, kusema maneno isiyo na maana. Itakuja if we are our brother's keeper.
Muungano yetu ndio umoja wetu, na tutaheshimika na jamii zingine kama tumeungana. Mwarudishe kwa njia, mwambie sisi lazima tuungane, ndio jamii zote zituheshimu sisi kama jamii ya Western Region.
Watu wa Western, umeona venye spika ametushikilia sisi wote. Tunashukuru waheshimiwa wa Western wameshikana na kila mtu. Saa hii watoto wanaenda KDF, tunafaa kuomba. Tutaomba nani? Ni kina spika tu na kina Musalia hao, hakuna watu wengine. Tuamuke wana Western, tushikane venye jamii hizi zingine zinashikana. Unaenda mkiwa timu kubwa na muko na numbers, muombe chenu kwa serikali. Speaker, bipartisan ni lazima ishikane bwana. Hii nchi lazima iendelee. We continue like this, Speaker. So for us as women, we want to see peace. We don't want to see bodies being brought home. Ati tunazika watoto, ati sijui walifanya nini, na tunawacha hizo familia hivyo hivyo.
Tumekuwa na taharuki, tukakuwa na maandamano, tukaharibu mali, tukapoteza maisha. Sasa ni kushukuru pande zote mbili. Bipartisan talks, tumeweka viongozi wakuja pamoja ili waangalie ni nini inakera siasa ya nchi yetu. That is what you should have done in the first place. But now that you have done it, we salute you for seeing the sense that we have always been crying for. That when we have a problem as a people of this country, the solution lies in coming to the table to talk to each other, but not talk at each other.
Na mimi najua spika wetu hapa, shughuli ambayo unafanya kuunganisha viongozi wote, the future is bright. Tunakutambua kama kiongozi wetu and you can be sure you have my 100% support kama governor wa Kakamega.
Asante.